Yes, shule yako inaitwaje kama hujapata matokeo ya kidato cha sita pamoja na matokeo ya ualimu ambayo tayari yamekwisha kutangazwa na Baraza la Mitihani la Tanzania leo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka wa 2025. Sasa nimeweka kichwa cha habari kinasema taja jina la shule ili kuona matokeo ya kidato cha sita pamoja na ualimu. Sasa kabla ya hapo, hebu tazama video hii mwanzo hadi mwisho na utafanikiwa sasa kuipata shule yako kwa haraka zaidi bila kupoteza muda. Ni ndani tu ya dakika moja na utafanikiwa kutazama matokeo katika shule yako, lakini pia kwa wale waliofanya mtihani wa walimu unaweza kutazama matokeo hayo pia ndani ya dakika moja. Unachotakiwa kufanya sasa ili kuweza kuipata shule yako kwa haraka zaidi, kama bado hujaweza kutazama matokeo hayo ya kidato cha sita ya mwaka 2025 pamoja na walimu, utatakiwa kubofya linki. Ni linki tu ambayo itakudirect kuipata shule yako kwa haraka zaidi. Linki hiyo iko sehemu gani sasa? Kwenye hii video unaitazama sasa hizi, kwenye hii video unaiangalia sasa hizi kwenye YouTube, chini ya hii video kwenye kichwa cha habari unaweza ukaipata hiyo linki kwenye kichwa cha habari. Yaani ukibofya kichwa cha habari cha hii video utakutana na hiyo link. Ina maandishi ya blue, utaiona vizuri hapo. Lakini pia kwenye sehemu ya comment, hii video chini yake kuna sehemu ya comment, utabofya hiyo comment na utakutana na comment na ya kwanza kabisa ni mimi nimekuwekea linki ambayo itakusaidia kukuleta hapa kwenye hizi shule. Kwa hiyo ukishaiona hiyo linki moja kwa moja utaibonyeza ama utaigusa, na ukishaigusa itakuleta kwenye hizi shule zote za Tanzania bara pamoja na visiwani. Ni shule nyingi. Sasa ukifika hapa usianze kuangalia kama unavyoona kwenye hii video, kuanza kuangalia shule moja moja, utapoteza muda mwingi, wakati kuna njia ambayo ni nyepesi, njia rahisi ya kukusaidia kuweza kuipata shule yako kwa haraka zaidi baada ya kubofya linki ambayo nimekuambia iko kwenye sehemu ya comment ya hii video. Lakini pia ukibofya kichwa cha habari cha hii video utakutana na linki ya maandishi ya blue. Ukifika hapa utatakiwa kubofya herufi ya kwanza ya jina la shule. Kwenye hizi herufi hizi A, B, C, D, E zinaenda mpaka Z huku. Sasa ukifika hapa utabofya herufi ya kwanza kabisa. Shule yako inaanza na herufi gani? Utaibofya. Kwa mfano kama shule yako inaanza na herufi T, utabofya T. Kishabofya moja kwa moja unaziona shule ni chache, ndio hizi tu peke yake ambazo zinaanza na herufi T. Sasa unaona ni nyepesi, ni vyepesi kukusaidia kuweza kuipata shule yako kwa haraka zaidi. Kwa mfano kama shule yako labda inaitwa Tabora Boys Secondary School, baada ya kubofya herufi T utaiona hapo, utaibofya, na ukishabofya moja kwa moja utaangalia kumbe division 1 ziko ngapi kwenye hiyo shule, ziko 118, division 2 hamna 3, hamna 4, hamna 0. Lakini ukishuka chini sasa huku ndo utakuja kuona matokeo ya mwanafunzi mmoja mmoja kama unavyoyaona kwenye hii video. Si unaona hatua zilivyo nyepesi? Sasa utatakiwa kufuatisha hivyo hivyo kwenye simu yako ya mkononi na utafanikiwa kuweza kutazama matokeo ya kidato cha sita pamoja na matokeo ya walimu. Kuna linki mbili hapo. Kuna linki ya kwanza ni matokeo ya kidato cha sita na linki ya pili ni matokeo ya ualimu. Kama umenielewa vizuri, basi unaweza ukabofya subscribe. Chini ya hii video upande wa kulia kuna maandishi meusi yameandikwa subscribe. Bofya hapo na moja kwa moja utakuwa umesubscribe channel yetu. Usisahau kuweza kushare video hii. Unaweza ukashare kwa marafiki hii video ili kuwasaidia kujua.